Yale ambayo tutajifunza kutoka kwa wawezeshaji wetu chini ya udhamini mdhamini mkuu wa shughuli hii NMB, na mimi niseme nashukuru sana kwa niaba ya uongozi wa TAWEN kwa kulipokea hili pamoja na wadhamini wengine, tunasema asanteni sana. Mkurugenzi mtendaji wa TAWEN ameeleza kwa kirefu sana shughuli za TAWEN Tanzania. TAWEN ina matawi mpaka sasa mikoa 13 wameshafungua matawi, lakini katika kanda zote za Tanzania. Na ni hivi karibuni tu mwezi uliopita TAWEN ilifungua tawi lake kule Zanzibar. Kwa hivyo kama alivyosema mkurugenzi mtendaji, miongoni mwa shughuli za TAWEN ni pamoja na kuandaa makongamano na maonyesho ya kimataifa. Sasa kwa mwaka huu itafanyika Zanzibar. Basi nichukue nafasi hii kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi kuwaalika ndani ya ukumbi huu. Kwa kila atakayepata nafasi, tunamkaribisha sana Zanzibar kwa tarehe zilizotajwa, zitakuwa siku 3, 4 kwa 5, kuwepo kule Zanzibar katika maonyesho hayo ya kimataifa. TAWEN oye! TAWEN oye! Mengi yamesemwa kuhusu TAWEN, sitopenda kurudia kufuatana na wakati. Bado wawezeshaji wapo na waona wengi nao wangependa kuzungumza, lakini kwa kuwa mimi niko safarini, ninaondoka hapa baada ya kumkaribisha mgeni rasmi, ningewaombea radhi, sitoweza kuwasikiliza wala wawezeshaji wengine, lakini nasema nitafuatilia na tuko pamoja kwa kuyachukua na kuyafanyia kazi. Tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Basi mgeni rasmi, nichukue nafasi hii niliyopewa nikukaribishe uje uzungumze na hadhara hii ambayo kina mama, wajasiriamali, vijana na wasichana, lakini tutaona walimu na wengine kutoka taasisi tofauti za NGOs wako tayari kabisa kukusikiliza jinsi utakavyotuaidhi, na ili tuyachukue twende tukayafanyie kazi kama utaratibu utakavyotuelekeza. Kwa heshima.